Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufanani na kitu kingine. Haufanani na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Bwana. Haufananishwi. Haufananishwi. Wewe ni Mungu, Baba ni Mungu, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi. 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 Baba, katika jina la Yesu tunakuinua Mfalme mchana leo. Yale mambo unayofanya na mioyo yetu hakuna aweza kufanya. Umetupa uzima, afya, ndoa, kazi, elimu. Hakuna mwanadamu awezaye kuponya maisha yetu. Kupitia neno lako Baba, pasua miamba, faraja watu wapokee, wapokee amani, wapokee utulivu wa moyo. Kila roho ya wasiwasi, roho ya mashaka, roho ya uoga nimeikamata katika jina la Yesu. Kila roho ya uoga, kila roho ya kushindwa nimeifukuza, nimeikamata in the name of Jesus. Baba, ni asante kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Piga makofi mazuri. Na leo tunaenda kujifundisha kitu ya maana sana kwa ajili ya salvation yetu. Calling of God. Mwito, ile calling of God. Amen. Kuitwa na Mungu. Unajua wakati tumeokoka, watu wengi wanafikiria kwamba hii wokovu ni kitu ambayo iko tu ambapo unaweza ukaokoka na ukakaa vile uko. Lakini kuna watu walioitwa na Mungu. Kuna watu ambao Mungu aliwaita kwa sababu ya lengo, sababu ama kwa sababu ya mpango fulani katika maisha haya. Kuna watu Mungu aliwaita ili waweze kumtumikia. Wengine basi waliitwa kwa uimbaji, wengine waliitwa wawe intercessors waombee kanisa, wengine waliitwa kusupport huduma, Wengine waliitwa kufundisha na kuhubiri na unabii. Hiyo yote ni mwito. Lakini pia ugundue ya kwamba kuhubiri na kufundisha haiwezi kuitwa tu, lakini kuna wale watu wameitwa. Yaani nasema hivi, hata kama wewe ni mwongee, unajua kuongea vizuri, na kama hujaitwa itaweza kuwa bure. Amen. Kwa hivyo wakati tunaongelea mambo ya kuitwa ama calling of God, tunaanza kuongelea kitu ambacho kinakuja ndani ya mwanadamu, anaitika na anasimama na anaanza kufanya kile kitu Mungu amemuitia. Itakuwa naongea mambo manne ya muhimu sana ambayo yanaambatana na kuitwa na Mungu. Bwana sasa watu hawa ni wakina nani hawa ambao wameitwa na Mungu? Najua kwa hii nyumba kuna watu ambao wameitwa na Mungu. Kwa hii nyumba kuna watu ambao wako na calling. Wako na calling from the Lord. Ya kwamba wameitwa na sababu fulani waingie mahali hapa kwa kanisa hii wa fulfill the promise of God. Bwana sasa hiyo calling mpaka lazima ikamilishwe na Mungu mwenyewe. Na mtu ambaye ameitwa, nitakuonyesha uone, kwa sababu lazima tujue ni nini ambaye inafanyika ndani ya wanadamu. Mtu ambaye ameitwa na Mungu anakaa namna gani? What's the meaning of calling? Bwana sasa, maana ya kuitwa iko. Mungu ametuita wote vile tumekuja leo hapa. Yaani kuitwa sio ile kuitwa na mwanadamu vile naweza kuita Mose. Kuna ile experience kwamba Mungu anataka kila mwanadamu awe mstari wa mbele kumtumikia. Kusiwe na mmoja ambaye hatakaa mahali ajione ya kwamba yeye hana hiyo calling. Sasa leo tutakapomaliza hii mafundisho, kila mtu atatambua ya kwamba kumbe nilikuwa nimeitwa na sikuwa najua. Bwana sasa, kwa hivyo mtu ambaye ameitwa na Mungu, kuna mzigo ndani yake. Kuna ndani ya moyo wake kuna kitu inamsukuma kila wakati kufanya ile kitu ambayo ameitwa na Mungu. Bwana sasa, amen. Mtu ambaye ameitwa na Mungu ako tayari kukufa kwa sababu ya huo mwito. Ako tayari kukosa mali kwa sababu ya huo mwito. Ako tayari kukosa rafiki kwa sababu ya hiyo mwito. Ako tayari kukosa kazi kwa sababu ya hiyo mwito. Huyo ndo mtu ameitwa na Jehova. Amen. Hebu muulize jirani yako, umeitwa? Umeitwa ama haujaitwa? Amen. Na Mungu akituita anataka tukue wake. Number one, to belong to Jesus Christ. Hiyo ni point namba moja ya sisi kuitwa. Tuwe wa Mungu. To belong to Jesus Christ. Wakati tumeitwa na Mungu, tumeitwa sisi wote. Na sasa sikia hapa ambao umekuja. Wakati umeitwa na Mungu, nitakuonyesha ni nini inafanyika. Mungu anataka wewe ukuwe wake. To belong to Jesus Christ. Amen. Now, when you belong to Jesus Christ, you will do everything ambaye Yesu anahitaji ufanye. Amen. Mtu akikuwa mtu wako, sasa fanya ile vitu unataka. Ama ni uongo? Eh? Bwana sasa, to belong to Jesus Christ, that's the calling number one. Ile sababu ya kwanza ya sisi kuitwa, tuwe wa Mungu. Uwe wa Mungu, sio wa shetani. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunataka kuangalia kwamba kuna wale ambao wana belong to Satan, si ndivyo? But sisi calling yetu tumeitwa tuwe wa Mungu. Na ukishakuwa mtu wa Mungu ni nini unafanya? Kwa sababu nimesema kama kitu ni chako, ni chako. Amen. For example, hii ni bag yako, si ndio? It belongs to you. Hata mtu mwingine akikuja aseme ni yake, utamwambia hapana, umekosea. Si ni kweli? Ama nani? Hii kitabu umeomba ni yako. Ni yako, si ya kuomba kwa sababu it belongs to you. Ni yako sasa. Kwa hivyo unaona ni yake. Kwa hivyo nao ako tayari Akitaka iache hapo ataiacha, akitaka atembee nayo wasiwasi, kila mtu akiona atatembea nayo. Sikiza hapa, nikupatie hiyo point, nitakusomea maandiko. Na wakati Yesu anasema ametuita tukue wake, anamaanisha kwamba nao tunaanza kutembea kama alivyo. Unaona hizi vitu ambavyo tunafanya leo, nitaombea watu hapa leo, Mungu akinenea kwa unabii nitaambia watu, lakini sababu kubwa ya sisi ni kuokoka na kuwa watu wa Yesu Kristo. Hallelujah. To belong to Jesus. Amen. Amen. To be the children of Jesus. Kuwa watoto wa Mungu. Kuwa na haki kumiliki utajiri wa Mungu. Kuwa na haki kwa sisi zile vitu ambazo Mungu ako nayo. Kama ni uponyaji, unajua kitu kama ni yako, kama kitu ni yako, utaifanya kile unataka. When Mungu ametuita, ametupatia nafasi ya sisi kuwa wake. Hebu uliza jirani yako, wewe ni wa nani? Hallelujah. You belong to Jesus. Hallelujah. Because of calling. Kuitwa. Kwa hivyo, wacha nikusomee Bible. Hii ni mzuri sana. Hii ni mzuri sana. Na katika kitabu cha Romans, Warumi chapter number 1, number 6. Fungua hiyo haraka haraka. Kwa sababu leo nafundisha tu. Lakini bado pia tutaombea watu watafunguliwa. Hiyo naye niko sure. Sina shaka na hiyo, msomaji.
Warumi 1:6 inasema, nyinyi ni miongoni mwa watu hao, mumeitwa muwe watu wake Yesu Kristo.
Yes. Sikia, hebu rudia. Nyinyi ni miongoni mwa watu hao, mumeitwa ili muwe nani?
Watu wa Kristo.
Watu wa Kristo. Na kuna tofauti hapa. Ndio unataka na ukue unajiringa. Kwa sababu nyinyi nyote mwenye mmekuja kanisani leo ni miongoni hapa kanisani na pale na pale penye wanaabudu Mungu. Hawa wote ni miongoni, na Kenya mzima na Afrika mzima na dunia mzima, wale watu ambao wamemuita Yesu akaitwa ni miongoni mwa watu. Yaani si wewe peke yako. Amen. Si wewe peke yako. Amen. Mimi niko na vijana wawili. Kwa hivyo si mmoja peke yake ni mtoto wangu. Wote ni wawili wana belong kwangu. Yaani mimi naweza kuwafanyia ile kitu napenda kuwafanyia wote the same same. Amen. Kwa hivyo inamaanisha kwamba na nyinyi ni miongoni mwao walioitwa waokoke watumike. Wewe ni miongoni mwa hao watu. Kwa hivyo sasa ukishasikia Injili unaanza kujiuliza, je, mimi ni miongoni kwa wale ambao wameokoka na wanampenda Yesu ama niko na marekani? Kwa hivyo we are everybody here ako miongoni kwa wale ambao wameitwa. Ndio unaona umekuja sasa. Tunaenda kuweka misingi mizuri, ndio watu wakuja kanisani wajue wao ni wanani. Amen. My friend, ukikuja kanisani, oh, wewe si wa Pastor Albert, you belong to Jesus. I'm just a pastor. Amen. Mimi ni kuhani na kudirect na kuongoza. But you belong to Jesus. You belong to Jesus. Ya kwamba sisi ni miongoni wa wale ambao wameitwa. Kweli, ambao wameitwa waliookoka. Wakorintho wa pili chapter number 5 number 7 nasema kwamba na mtu akiokoka amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha, tazama ni mapya sasa. Hebu uliza mwenzako, umeokoka? Haleluya. Unajua kuulizana vizuri. Nini? Haleluya. Hiyo ni point number 2. Ili wewe umeitwa. Umeitwa kwa lengo, purpose. Mungu alipokuita alikuwa na purpose fulani na lengo fulani. Yaani wewe ukuja Christian Hope hapa, Mungu alikuwa na lengo fulani ukuje. Lengo lako leo sasa unaona unapiga gitaa. So no, purpose ya God. Hiyo ni purpose ya God. Wewe ukae na hiyo gitaa. Haukujua. Lakini Mungu aliamrisha mahali ulikuwa utoke huko tu ukuje. Ukikuja ukakataa pale, kumbe purpose ya Mungu ameleta hapa.
Amen. Akikuja hapo anapiga keyboard, kulikuwa na wengine ambaye sasa hawapo. Nisikize vizuri sana. Kulikuwa na wengine ambaye sasa hawapo kwa sababu kanisa, unajua nowadays watu wanahamama kanisa. Lakini nataka wa Mungu. Mungu pita kwa wewe kuwa hapa, uliitwa ili ufanye kazi ya Mungu hapa. Ndio nimesema Dishon hapo anajua kupiga keyboard, anajua kupiga keyboard. Kwa hivyo sasa hauwezi kama mahali usemee ni mimi. Kwa hao wamekaa hapa, kila mtu Mungu akileta kwa hii kanisa alikuwa na purpose fulani na mpango fulani, ya kwamba pastor sasa ukikuja hapa haukuwa unaitwa pastor, ulikuwa unaitwa tu Jerry. Amen. Mama tu mwenye ametulia, hatujui ni nani, amekuja church, hatumjui, kumbe ndani yake kuna kipawa ya uchungaji ndani yake, na sasa ni mchungaji. Haleluya. Bwana sasa alipokuja sikujua ako kijana mwembamba mfupi, haongei zaidi, amenyamaza. Akipatiwa kuimba anaimba akiruka. Sasa ameimba hapo leo amewarukisha. Lakini purpose ya Mungu ni kwamba awe mchungaji. Uliza jirani yako, purpose ya Mungu kwa maisha yako ni nini? Kila mtu ako na purpose hapa kukua. Ya kwamba hakuna mtu hapa ameitwa kwa hii kanisa akuja akaende bure. Kila mtu ako na mwito ambaye ameitiwa. Wengine wameitwa kuja wafagie kanisa, wengine wameitwa kuja support kanisa. Yaani wewe huwezi kuhubiri, lakini kazi unaweza fanya ni kusupport kanisa, kujitolea kwa pesa, kujitolea. Amen. Mungu ameitwa wakuwe walimu. Purpose ya God. Sikia. Kuna mtu anaitwa Saul, aliokoka. Alipookoka akabadilishwa jina akaitwa Saul. Sikia. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter number 9 number 1 to 5, Bible inasema kwamba wakati huu Saul alikuwa anatayarisha barua ya kwenda kuwakamata waamini wanayetaja jina la Yesu. Nisikize vizuri sasa. Chapter number 9 inasema kwamba Paulo huyu alikuwa ndio anaandikisha barua. Anasema mtu yoyote mwenye anaitia jina la Yesu, endeni mumshike, mulete Yerusalemu huku wateswe, kwa sababu hatutaki kuona watu wakimtaja Yesu. Sikia, Biblia inasema kwamba alipokuwa na hiyo mpango inakamilika akiwa njiani, Yesu akamtokezea akamuita Paulo, Paulo, hata si Paulo, Saul, Saul, Saul. Akaanguka akasema, Bwana, ni nani wewe? Mungu akaongea naye. Mungu akamwambia, ni mimi unayenitesa. Macho ikapotea, haoni. Macho ikapotea, akapatiwa upofu. Akasikia sauti akaambiwa, enda mahali nitakuongoza uende na ufanye kila kitu ambacho utaambiwa. Akaenda kwa nani? Kwa hivyo nasema kwamba alipoenda kule alikaa 3 days bila kuona. Lakini baada ya 3 days akaona, akaambiwa sasa ushaitwa. Akatolea ile macho yenye alikuwa nayo, macho ya uuaji, macho ya tamaa, macho ya wivu, macho ya wizi. Akatolea macho. Macho ambayo sasa ni ya kutumika, macho sasa ambayo ni ya kuona. Wakati unapoona unaanza sasa. Bible inasema kwamba purpose ya Mungu kuita Paulo ni aende apeleke gospel. Na si Paulo amehubiri Injili? Amehubiri all over. Hakuna kwa wanafunzi wa Yesu. Na hata yeye hakuwa anatamkana yeye Paulo from nowhere. Yaani Paulo ni mtu ambaye hakujua siku yote moja anaweza itwa atumikie Mungu. Kuna watu ambao kwa sure kama Petero, sivyo, Yakobo, Mathayo, walio ndio purpose ya Mungu amekuitia to preach the gospel of God everywhere. Kwambia your neighbor, twende kwa Yesu. Siku hizi watu wanakuwa wanaenda kanisani kukaa wasikie story. Kuanzia asubuhi mmekaa kanisani ni story tu. Amen. Ni wewe utumike. Wangapi wako tayari leo kufanya ile kitu Mungu amewambia? Nitakuwa nakusomea kitabu kingine very serious ambayo inasema wakati uko na hiyo mwito kuna kitu inakusukuma. Sasa kama hausukumi hiyo na ulikuwa unafanya kitu ujue hiyo sio mwito wako, it's not your calling. Amen. Mimi nimeitwa kwa Na ndio naona naombea kila mmoja mmoja akipotea na mtafuta na simu, hata kama sina namba yake nataja jina, kwa sababu hiyo ndio calling yangu. Natafuta hao watu kwa sababu mimi ni mchungaji, na wengine wameitwa na mwito fulani tofauti na yangu. But purpose ya Mungu kwa imekaa kwa maisha yako, hata ukipiga mguu chini haitoki. Sikuachilie leo. Yaani ufunguke tu leo, tukitoka hapa usikie uko mwepesi. Haleluya. Usikie tu uko mwepesi, usikie uko na something ya kufanyia Mungu. Kwa hivyo hiyo namba 2 tunaweza soma kitabu hiki. Hiyo unaweza somea nyumbani. Nimeshasoma Matendo ya Mitume. It's okay hiyo. Kuna Romans chapter number 8 28. Hiyo unaweza soma. Unaweza soma haraka haraka. Kwa hivyo na mambo manne peke yake ninayoongelea. Kwanza ya kwanza, to belong to Jesus. Number 2, purpose. Yaani malengo fulani ambayo iko na kuitwa. Number 3, knowledge of truth. Three, two. Knowledge. Maarifa ya ukweli. Soma hiyo Warumi.
Warumi 8:28 inasema, tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao.
Inasemaje? Sikia. Hufanya kazi na kuifanikisha. Kaa tu chini, wacha tu hapo. Pamoja na wote wanaompenda. Je, unampenda Mungu? Unampenda Jehova? Ama wewe umpendi? Amen. Mtu mwenye anampenda Mungu anakaaje? Anajitolea. Anakuja kanisani bila kulazimisha. Amen. Kumpenda Mungu iko na vitu mingi sana. Tuliongelea siku nyingine. Kwa hivyo hapo sasa, hiyo hapo kwa purpose yake umpende na utu. Sasa ukimpenda utamtumikia. Si ndivyo sasa? Sasa lengo ni kwamba unapompenda utaanza kuimba, utaanza kuruka, utaanza kukuja hapa kanisani, utakosa Tuesday, Wednesday. Yani hiyo ni yako tu yani. Yani ni faida yako mwenyewe kukuja. Yani utakosa Thursday kwa sababu unampenda Mungu. Na wakati umeitwa, Mungu anamaanisha sasa kitu unapatiwa ni hiyo purpose. Sasa upendo wa kumpenda unafaa ukue ndani yako, ndio ujue malengo, ndio usikie unakaa bure kanisani useme umeokoka na hakuna kitu unafanyanga kwa hiyo wokovu. Amen. Nilisema hapa siku nyingine, kuna wengine hata hapa ukisalamia Bwana asifiwe, hajui kujibu. Knowledge. Bwana sasa knowledge of truth. Maarifa ya ukweli anatusababisha kama tumeitwa tunajua maarifa ya ukweli. Namaanisha hivi sasa, vile tuko hapa, hauhitaji ya kwamba ukiwa kwa nyumba yako usikie sauti ya Mungu. Sasa unapatiwa knowledge ya kujua ukweli, ukweli wa neno. Unaanza kutofautisha manabii wa uongo na wa kweli. Sijui kama unanielewa. Mtu anajua ukweli. Kuna watu wengi hawajajua ukweli. Ndio unaona watu wanapelekwa na upepo. Eh? Bwana sasa wale watu ambao wako hapa leo na wageni, na vile ule mzee amesema ule ya kwamba anakuja kuabudu hapa, kuwa mtu wa msimamo, kujua ukweli. Kama ni Christian Hope, hata ukutana pale na njiani na mtu anakuambia Christian Hope ni mbaya, mwambie mimi sijui, wewe ndio unajua. Amen. Ushajua ukweli. Ushajua ukweli. Ukweli, wamesema kwamba mkijua ukweli mtaweka uhuru na mtakuwa huru kweli kweli. Sasa ukweli unajionyesha wenyewe. Haita, yani wewe ukiwa mtu wa ukweli haifai uambie mtu. Sifai nikuje nikwambie dadi, unajua mimi ni mzuri, niko na ukweli. Ukweli unajionyesha wenyewe. Si kweli? Amen. Sasa hiyo namba 4, namba 4 namaliza pale. Ndio niende kwa kitu ya muhimu sana nikimaliza. Number 4, ambassador, balozi. To preach gospel everywhere. To be ambassador. Kuwa balozi. Amen.
Washahubiria mtu wokovu. Ni wengi tu, si ndio? Na wewe umeokoka miaka mingi na hujaambia mtu. Hata jirani yako hajui kama umeokoka. Zile vitu na hiyo tabia unakuwa nayo. Wewe ndio mtu wa kwanza kuweka muziki ile ya Kijaluo. Kanungo, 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 kanungo. Wewe ndio namba 1. Ukitoka kanisa hiyo ndio nyimbo unaimba. Ni vile sio ya Kirundi. Amen. Sitakwambia uende utupe hizo nyimbo za kwenu, lakini please acha kuimba hizo peke yake. Uko Nairobi. Eh? Unafanya vitu. Mtu ambaye ni ambassador anawakilisha nchi yao. Si kweli? Akienda Uganda kama ni Mkenya, yeye ndio huongea, usema wanaita ambassador wa Kenya, anatokezea kwa Uganda kule, anasema mambo. Kama mtu anaenda wa Kenya, wenye ameenda Saudi Arabia huko, kuna ambassador huko. Kitu kifanyika, wanakuja kwanza kwa ambassador muuliza, je, ulikuwa unajua huyu mtu ako huku? Kuna mtu wetu wa Kenya ako na shida. Kwa hivyo mtu huyu ndiye anapeleka habari, anaambiana. From today tunaenda kuwa balozi wa Yesu. Amen. Tunaenda kuwa balozi wa Yesu. Tunataka kuona kwenye vitu anatoka kule 45. 45. Huyu anatoka mbali sana. 45. Yeah. 45. Anatoka mbali sana. Siku nyingine tumeenda huko tukachoka sana. Tunataka kuona ni balozi huko, na yeye pia amekuja na mtu mmoja wa kutoka huko, na akikuja na huyo mtu anakaa church, anaendelea kumwabudu Mungu. Na anayetoka Ruaka amekuja na mwingine, na anayetoka Kiambu amekuja na mwingine, anayetoka West amekuja na mwingine, anayetoka Ruiru amekuja na mwingine. Yaani kuwa ambassador, kanisa isikuwe tu ya watu wa Kigogoro. Kila pande ya Kenya kuna watu wamefikiwa na watu ambao wako hapa. Amen. Sasa yaani injili hapa tunahubiri everywhere. Ambassador ni mtu ambaye amekaa, yani kila kitu kwake iko perfect. Perfect. Amenyoa nywele vizuri. Amen. Akae tu hivi hivi. Eh? Ambassador. Yani it's not about talking, it's about characters. Zile vitu zinaonekana Petero. Amen. Vile unaenda church, vile unaongelesha watu, unaanza kuwa ambassador. Hii injili najua inaboesha mtu hapa. Lakini kuna mtu mwingine hapa, hii injili inampata vizuri sana. Kama ni wewe, pigie makofi. Haleluya. Na we have to be ambassador, tupeleke gospel. Matendo yetu, vile tunaongelesha watu, matamshi yetu tunaongea namna gani? Tunaambia hata kama mtu ako chini sana unamuinua, unamwambia utaweza. Hata kama hauna pesa unamwambia tu mambo itakuwa vizuri, najua Mungu atakuinua. Unakuwa ambassador wa kuinua watu wengine, wa kupatia moyo watu wengine. Kama mtu ako katika hali mbaya anataka kujiua, unamwambia kifo si mzuri, tulia tu, endelea kumtafuta Mungu atakubariki. Kama mtu amefika mahali amefika mwisho, unamwambia kwamba bado Mungu atakusaidia, ya kwamba Mungu ambaye unaabudu hajakufa, atakuja kusaidia. Yaani unajaribu kuambia mtu kila kitu ya kumsaidia, alafu ukimaliza huyo mtu anasema, kai, sijawahi ona mtu kama huyo. Utakuwa umewin soul moja ambayo inaenda mbinguni. Haleluya. Hakukuwa na sababu ya yeye kuitwa. Amen. Yeremia akiitwa alikuwa na Mungu anampatia sababu ya kwamba nimekuita uende utumike, uambie watu maneno haya, ufungue watu. Yeremia chapter number 20, number 5. Number 7, not 5, number 7. Tuna hapo sasa tunamalizia na nitakuwa naombea watu. Amen. Wewe tu tulie, utaona vile Mungu atafanya. Nitakuwa naombea watu. Mwezi huu wa tano, namba ya neema, the number of grace. Hii mwezi wa tano, leo tarehe 2, leo tarehe ngapi? Tarehe 1. Mwezi huu wa tano tarehe 1. Wacha uwe mwezi wako wa kubarikiwa. Wacha uwe mwezi wako wa neema. Wacha uwe mwezi wako wa kufunguliwa. Wacha uwe mwezi wako wa kufunguliwa na kubarikiwa. Wacha uwe mwezi wako wa kupata kibali. Yaani nasema kwamba mwezi huu wa tano, wacha Mungu akufungulie anga. Haleluya. Miezi Wa pili, wa tatu, wa nne, hujaona kitu, lakini mwezi huu the number of grace. Daudi akaokota majiwe tano. Bwana asifiwe sana. Wacha Mungu akutembelee kwa maisha yako. Wewe ambao unang'ang'ana, una kazi, unajaribu kufanya hivi haingii, unajaribu kutafuta kazi, application unapeleka, unajaribu kung'ang'ana. Mwezi huu wa tano, wacha uwe mwezi ambao ni mwezi wako utaitwa kazi. Watakutafuta wakwambie kuna kazi mahali. Kama wewe ni mwanabiashara, watu wamiminika pale kwa biashara, watu wakuje kwa hiyo biashara.